Naitwa Johannes John, Success Coach. Karibu kwenye darasa la leo. Leo nina topic nzuri, nasema hivi kwamba jinsi sita ya kuifanya kazi ulionayo ikupatie utajiri mkubwa hadi ushangae. Watu wengi hapa duniani wanaamini kwamba kupitia kazi basi ni ngumu sana kuwa tajiri, ni ngumu sana kufika mbali, ni ngumu sana kuwa na uhuru wa kipesa. Lakini leo nataka nikwambie, haijalishi unafanya kazi gani, ukiwa serious na ukazingatia haya mambo sita, basi nakupa uhakika utapata uhuru wa kipesa, utakuwa na pesa nyingi na maisha yako yatazidi kuwa thamani. Kitu cha kwanza kabisa ambacho nakushauri kifanye ni kuomba kupandishwa mshahara. Watu wengi wanapoajiriwa basi wanahisi kwamba upo chini ya bosi, maisha yako sasa ni kama umekuwa ni mnyenyekevu namba moja, kwamba hauwezi ukauliza jambo lolote, wewe ni kutii sheria bila shuruti. Lakini nataka nikwambie kwamba unapoajiriwa, wewe mwajiriwa bado una nguvu na nafasi, tena wewe ni wa muhimu kuliko hata bosi mwenyewe, kwa sababu bila wewe, ina maana yeye hawezi akapata pesa, yeye hawezi akapiga hatua, yeye hawezi akafanya mambo makubwa na ndoto zake kutimia. Sasa ndio maana unapokuwa kazini, sisemi uwe na kiburi, majivuno na usiwe na ufanisi kazini, ila nasema kwamba kwa ile expert ulionayo, itumie kama chanzo cha kukupatia utajiri na wewe uishi maisha ya furaha. Ongea na bosi wako, mwambie bana, mimi nahitaji niongezee mshahara moja mbili. Akikataa sawa, unaweza umwache au uangalie sehemu nyingine ambapo utapata haueni zaidi. Lakini pia akikubali na ukawa unamwambia, na kama ni mwelewa, anaweza kuelewe na kupandishia mshahara. Usikae kimya na wakati unaumia. Lakini cha pili ni kuomba promotion. Inawezekana ulikuwa unafanya kazi ya daraja ya chini. Sasa hapa cha kufanya, una uwezo wa kuongeza elimu yako, au hata kama sio elimu yako, basi una uwezo muombe wa kupromote, wa kupandisha daraja. Na kwenye kupandisha daraja ina maana na mshahara wako utaongezeka. Sasa anza kupigana mpaka upandishwe, na ili uongeze kipato, ili pesa yako ianze kuongezeka. Lakini kitu cha tatu ambacho naweza nikushauri kwamba unaweza uswichi kazi. Switch job ina maana gani? Kwamba unaweza utenge muda kwamba mimi nafanya kazi labda sehemu fulani muda wa saa 1 mpaka saa 8, lakini pia nikimaliza pale labda napumzika masaa 2, alafu naenda kwenye kazi nyingine. Hapa duniani ukikaa kwa starehe ukataka kustareheka, kunenepa, nakupa uhakika kwamba utashangaa watu wengine wanapata pesa nyingi, wewe unazidi kuwa na pesa ndogo, ambayo muda mwingine utaanza kujilaumu useme, oh my God, kwa nini mimi nazidi kuwa maskini? Kwa nini mimi sipige hatua? Kwa nini mimi sifanikiwi? Mwenzangu ameanza kazi juzi tu, lakini sasa hivi ameshanunua gari, ameshajenga nyumba nzuri, ameshajenga nyumba za wapangaji, maisha yake ni mazuri, familia yake inalewa vizuri, watoto wake wanasomea shule nzuri, na maisha yake sasa hivi anazidi kupiga hatua. Mimi ni nini kinaendelea? Au ni shetani gani ameendelea? Lakini kumbe inawezekana unashangaa amemaliza kazi wote sehemu moja, lakini baada ya hapo anaenda kufanya part time au side hustle sehemu nyingine. Kwa hiyo usirizike na kile kidogo ulichonacho, anza kupambana, switch kazi ili uzidi kufanikiwa zaidi na kuongeza kipato chako. Lakini kitu cha nne ni kuongeza elimu yako zaidi, ili uweze kuwa ni mfanisi kazini, lakini pia uangalie kwamba ile kazi ulionayo sasa ipande hadhi na uongezeke, na kiwango chako cha kupata hela mshahara kiongezeke. Lazima uwe tayari kujielimisha. Watu wengi hapa duniani wanataka promotion, wanataka walipe mshahara mkubwa, lakini ukiangalia kiwango chao cha uelewa, ufahamu na akili kwenye kazi, basi bado ni ndogo sana. Sasa ndio maana nataka kwamba ili upate promotion na upate kile kitu unachokihitaji, anza kutafuta kuboresha maisha yako. Bahati nzuri sasa hivi kuna online training. Ukiachana online training, kuna open schools. Una uwezo wa kushiriki na unaendelea na kazi na unaboresha maisha yako ndani ya muda mfupi, unashangaa maisha yako yamepanda thamani na umepata zaidi. Lakini kitu cha sita ni kujiweka wazi. Onesha uwezo wako. Sio ni mtu ambaye sawa una uwezo, una uelewa, una ufahamu kubwa juu ya kitu, lakini mtu wa kujificha chini ya meza, hutaki watu wajue, hutaki kujiweka, hutaki kuonesha uwezo wako. Kumbuka, hakuna mtu yeyote ataingia akilini mwako au ataingia kukuchunguza na kujua uwezo wako kama wewe hutoweka wazi ni nini unaweza, ni nini unajua, unafanya mambo gani. Ndio maana watu waliofanikiwa wakafika mbali huwa hawajifichi Ila wanaonesha ule uwezo wao na watu wengine wanatumia ule uwezo wao, wanawapa pesa nyingi na maisha yao yanazidi kuwa ya thamani sana. Leo nataka nikuulize, je, wewe una uwezo gani? Una utaalamu kwenye kitu gani? Una kipawa gani? Anza kukiboresha, kiweke wazi. Kupitia hicho hicho kitu watu wataanza kukupa pesa, kukulipa zaidi, na maisha yako yatazidi kuwa ya thamani sana hapa duniani. Lakini kitu cha sita na cha mwisho ni jenga maelewano mazuri kazini, kwa bosi, wafanyakazi wenzako. Sio ni mtu wa ugomvi, chokochoko, maneno, wivu, dharau, kiburi, majivuno. Ndio maana nataka nikwambie kwamba hapa duniani lazima uishi kwa akili na kila mtu, hata kama ni mtu ni adui yako, hata kama mtu anakuchukia. Sisemi wewe uanze kumchukia live wazi wazi, hapana, ila unaishi watu kwa akili na unajua namna ya kuwatreat. Kumbuka, watu waliofanikiwa ni wale wenye uwezo wa kucontrol ubongo wao zote za sehemu mbili, kwamba ubongo wa sehemu ya hisia na ubongo wa sehemu ya maamuzi sahihi. Ndio maana nataka nikwambie kwamba ukiweza kuzingatia haya mambo sita, na kupa uhakika ile ile kazi ulionayo itakutengeneza uwe ni bosi mkubwa, ufanikiwe sana na uache historia ya kudumu hapa duniani. Hero Success Story, see you shining like a star. Thank you for watching.